Ambao wamesha.
Kuendelea kukuza lugha ya Kiswahili ili kuimarisha matumizi yake. Walimu wa Kiswahili ambao walikuwa wakizungumza kwenye mashindano ya lugha yaliyoandaliwa mjini Kitengela wameeleza wasiwasi wao kuhusu kuendelea kudidimia kwa lugha ya Kiswahili, wakisema kuna haja ya lugha hiyo kulindwa kwa hali na mali. Robert Masai ana mengi zaidi.
Wanafunzi kutoka shule mbalimbali walijumuika mjini Kitengela, kaunti ya Kajiado kushiriki mashindano ya lugha. Walighani mashairi, wakashiriki mijadala, kadhalika walionyesha ubabe wao kwa kutoa hotuba ya umma miongoni mwa mashindano mengine.
Sure, they sat down, but did they do their work enthusiastically as I
Na japo mashindano hayo yaliendeshwa kwa lugha mbalimbali ikiwemo lugha ya Kiswahili, walimu walilalama kuhusu namna matumizi ya lugha ya Kiswahili yanazidi kudidimia nchini.
Tunapata ya kwamba wanafunzi wengi wameweza kuathirika kwa njia moja au nyingine, wameegemea lugha ya Sheng ambayo kwa sasa hivi haina labda faida yote. Lugha hii ya kitaifa ina umuhimu mkubwa sana kwetu kama taifa la Kenya.
And we look forward to having many more events, and especially in the area of the Swahili language, which has been neglected to some level. And so we thought of incorporating the Swahili language in terms of having the hotuba, mjadala, and the imla, which is spelling bee in English.
Wanasema sasa kuna haja ya washikadau wanaopigia debe Kiswahili pamoja na taasisi za elimu kuweka juhudi zaidi za kuhimiza matumizi ya lugha hiyo miongoni mwa wanafunzi na wananchi ili kuendeleza makuzi yake.
Ni jukumu kwetu kama walimu tuweze, walimu na wazazi tuweze kujitokeza na kuhakikisha kwamba tumeweza kuwaongoza wanafunzi hawa waweze kukumbatia lugha yetu hii ya kitaifa, lugha ya Kiswahili.
Nadhani jambo ambalo ni bora tutazidi kufanya ni kuhakikisha wamepata msingi thabiti, msingi ambao utawawezesha kuwa wasemaji wa kutajika katika lugha ya Kiswahili.
Kwenye mashindano hayo, waandalizi kupitia mijadala na mashairi walilenga kuwahamasisha wanafunzi kuhusu umuhimu wa uongozi bora, utunzaji wa mazingira pamoja na teknolojia hasa kupitia mtaala mpya wa CBE.
So when our learners go through these debating skills and they go through these skills for public speaking, they become so confident and they are able to solve problems because they need a lot of critical thinking, and they solve problems as one of the main core values in CBE.
It gave us an opportunity to interact with others and to learn how to express ourselves without getting angry and in a calm and organized manner.
Even despite only doing debate, I feel like it's a very fun activity, very enjoyable, very intellectual, and very exciting as well.
Wanafunzi waliofanya vyema kwenye mashindano hayo yaliyoandaliwa na shirika la African Child Debaters walipewa zawadi mbalimbali. Pia watapata fursa ya kuwakilisha taifa kwenye majukwaa ya kimataifa. Robert Masai, Runinga ya Citizen, Kitengela, kaunti ya Kajiado.
Naam, bila shaka tuzidi kuenzi lugha na